Sasa hapa naenda wapi jamani? Ala.
Analalanga hapo.
Mazee, wana vile analala vizuri. It's very interesting for me. Lakini pia unajua ni upumbavu wake. By the way, mimi siwezi mtetea because bila yeye kujitakia haingefika level hii. So
Fanya, fanya, fanya tukuogope, fanya tukuogope bro.
hebu relax bro.
Fanya, fanya daktari, fanya tukuogope.
Hebu stop what you're doing.
Fanya. Ati mzee, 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 mzee kunipatia hapa pressure.
Stop what you're doing.
Unafanya nini sasa?
Hii ndio kazi hapa ndo kunapeleka pesa yako haribiwa hapa.
Una behave kama mtu ametumia tu.
Hapa. Hapa. Hapa ndo kunapeleka pesa yako hapa.
Adabu.
Eh?
Sunguze, sunguze, that's way.
Ha, huyu mwambie avae kile anafanyanga.
Oh, nini unaendelea?
Ah, daktari oh, ananuzia uoga.
Leo wana nguvu na ngobadi tunakuja kwa nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nilifanya jinsi mtamu kabisa kabisa. So by the way, mnavyoangalia hii sehemu, this is a very funny place. Ukiangalia hivi, ukiamulika hivi cameraman, utaona it's a very very funny place ukiangalia kule chini. So nimekuja huku kwa faida moja. Na unaweza shangaa ni kitu gani ambacho kimenileta hapa. Yeah, unaweza shangaa ni kitu gani ambacho kimenileta hapa. Because wewe nimetembea kutoka kule chini na pia nikaambiwa it's not advisable urekodi kila sehemu hapa because unajua pia kuna vitu ambavyo sio vizuri, watu hawapendi, unaelewa. So wanaona labda unafanya kitu kibaya. So mimi nime directiwa hapa juu, nikaambiwa kuna kitu kinaendelea na daktari. Daktari unajua sasa hivi amesema kuwa hataki mchezo. Daktari amesema hataki mchezo, anahitaji kufanya kila kitu kwa uharaka na kwa uwepesi zaidi, na mambo yote yawe fresh barida, because unajua pia bila hivyo itakuwa ni noma sana. So ukiangalia hapa ni sehemu ambayo nimedirectiwa because hapa singeweza kujua bila direction nzuri. So nimetembea tembea na nikaambiwa kweli mtu mmoja wenyu tu Kingsley ameyapitia kidogo, na mnavyoangalia it's a very cool place. Ameleta sehemu nzuri kabisa. Yeah, so daktari amemfanyia kitu fulani, amempatia ka pinch kwa umbali. So angalau anataka kumshikisha adabu yake ndo kila kitu kiwe yelele. Unajua kuna watu wanafikiri daktari anamzaa. Kuna watu wanafikiri labda daktari ana mchezo mwingi, apendi kazi yake, ama akikuonya unaona kama ana maana, si kweli? So that's why ukiangalia hapa it's a very simple place na vitu viko vingi sana. Ndio sisi tunakuja tu polepole tuone kama kweli daktari kile kitu ambacho alisema ni ukweli. Yaani nilikuwa nimechungulia kwa umbali nikaona mambo ni jelele. So mambo live, mambo live kabisa. Huku ndio daktari amemleta sasa. Na mambo live. Daktari amemtafutia sehemu nzuri, sehemu nzuri ya kutulia, kuvuruta vuruta vitu, kuvuta vuta huko na pole, mambo inakuwa ni jelele. Cameraman, unaona vitu vinaendelea huko? Eh? Mambo live. Unaona vitu zinaendelea huko kweli? Yaani mimi cameraman anaanguka chini. Kazi ya cameraman ni ngumu wakati mwingine, lakini kijana analipa mshahara mzuri, so apambane na kazi. Haya. So ukiangalia hapa kwa wale watu ambao wanapenda sana kuleta mzaa.
Dunia mbaya,
Anaimba muziki mzuri, anasema dunia mbaya, dunia mbaya. Acha nikuwe mdanza wake.
dunia mbaya, dunia mbaya,
Hapa tunamuita omudanza, the omusanii.
dunia mbaya, dunia mbaya,
Yaani unajua daktari alimuonya akamwona kama mpumbavu, akamwona kama nini? Mkumpovu.
dunia mbaya, dunia mbaya,
Cameraman, unaona vile place ni nzuri?
dunia mbaya,
Ukiangalia hapa it's a very cool place. Acha nipite pole pole nisianguke. Kama cameraman wangu ameanguka chini, pulu chini. Mambo gani haya jamani? Wazee.
mbaya.
Hii place. So daktari aliamuaje kumleta sehemu kama hii jamani? Na kwa kweli daktari akiamua kukunyoosha, Yaani nashindwa na hii ni dump site kabisa. So mambo yote yanapita hapo. So hapa ukiangalia kijana anasema dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya. Hapa sasa mimi na watch, I'm watching from far distance. Hey, tumechoka sana kwa kweli, lakini kazi lazima tuifanye because we Unavyoangalia hapo kabisa mambo ni jelele. Mambo ni moto zaidi. Kijana anafanya makamuzi vizuri na inakuwa yelele zaidi. Mambo inakuwa ni yelele zaidi. Anavuruta tu pole pole tu. So daktari ameamua amfanyie kitu kama hichi ndo aweze kushika adabu yake, ndo next time pia asiweze kufanya umbwedede. We sasa mambo ndo hayo, yani mambo ni mengi sana. Na yani anaenjoy maisha, anakaa chini anachafua nguo. Huyu ni mwenda wazimu msafi. Huyu ni mwenda wazimu msafi. So daktari amesema kweli ukichukua kitu cha mtu atakufanya chochote kile ambacho anahitaji. Huyu nani anaenda wapi huyu sasa? Kazi yake ni kutembea tu. Na huenda yeye ndio amefanya hii makamuzi. Kama unaona makamuzi hapa. Hii makamuzi iko hapa. Mambo live. Sasa hapa naenda wapi jamani?
Kama analalanga hapo.
Ala. Mazee, ona vile analala vizuri. It's very interesting for me. Lakini pia unajua ni upumbavu wake. By the way, mimi siwezi mtetea because bila yeye kujitakia haingefika level hii. So yeye mwenyewe amejitakia mambo ndio haya amejitakia mwenyewe na amefika level hii.
Dunia mbaya,
So hakuna kitu ambacho tunaweza mfanyia.
dunia mbaya, dunia
Lazima mambo iwe ni jelele, sawa? Ona vile anavyolala vizuri, mambo inakuwa ni yelele zaidi.
dunia mbaya,
Kabisa, yani mambo ni yelele.
mbaya,
We, Kingsley.
dunia mbaya, dunia mbaya,
Kingsley. Kingsley. Kingsley kazi yake ni kuimba tu, aongei.
dunia mbaya, dunia mbaya,
Kazi ni kuimba tu, hataki kuzungumza.
dunia mbaya, bedroom yangu dunia mbaya, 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 dunia mbaya,
Dunia. Mambo live kabisa, mambo ukiangalia ni live kabisa. Mambo ni ngori hapa.
dunia mbaya, dunia mbaya,
Yaani huo muziki wake mimi umenichosha, naimba dunia mbaya, dunia mbaya,
dunia mbaya,
dunia mbaya.
dunia mbaya,
That's the only thing anajua kuimba, dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya.
mbaya,
Na mimi kwa kweli nimefurahi sana.
dunia mbaya,
So the thing I'll do, nitapigia daktari simu nijue kwa kweli ana mpango gani na huyo wa dunia mbaya, because pia bila hivyo itakuwa ngori sana.
mbaya.
Acha nitafute mambo ya daktari nione vile mambo inakuwa, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa na kila kitu kimerudi vile inafaa. Bila hivyo itakuwa ngori zaidi. So hapa anaitwa nani? Daktari Maru. Acha nimpigie nisikie vile anasema. Mazee. So mazee, mambo imekuwa ngumu sana. Daktari nimempigia simu hajashika. Inakuwa ni noma sana. So mpaka nashindwa rada ni which. So ndio nataka kujua ni kitu gani. So lazima nipambane zaidi. Kijana ndio hiyo, hali yake ndio hiyo. Hali sio nzuri sana, lakini sasa unajua pia daktari hawezi mwadhibu mtu afe. So anamwacha kwa hali hiyo mpaka ashike adabu yake, because bila hivyo mambo itakuwa ngori ngori mbaya. So mnavyoangalia, ona location ni vile ilivyo chafu. Ona location hapa. Yaani location ni chafu sana mpaka unashindwa kijana amekuja kufanya nini hapa, lakini ndio hivyo sasa, mambo sio mambo. That's where he's supposed to be. He belongs to the streets vile wanavyosema jamani. So mambo ndo hayo, anarusharusha vitu kule, naamini kabisa hawezi nipiga. Four, wacha nitafute mbinu ya tafute daktari, nione vile itakuwa. Ama hata nimpigie tena simu because najua pia ni vizuri nipate go ahead, nijue ni kitu gani ambacho anafikiria. Bila hivyo najua pia Mimi nafuata utaratibu pole pole mpaka mambo yawe yelele. Mambo yawe yelele. Hello daktari. Daktari.
Habari yako?
Salama sana daktari, umeshindaje?
Niko salama, labda wewe.
Kwa salama daktari. Sasa hiyo place umenituma nimefika, nimepata huyu kijana na naimba imba dunia mbaya. Dunia mbaya mpaka nashindwa dunia mbaya tena.
Unajua mimi wakati nakupatia onyo, kama utanisikiliza basi siku zipo. Usiponisikiliza mimi ni mzee. Kama huwezi ukanisikiliza basi utang'ang'ana na hali yako tu. Yuko pale nilikutuma, yuko hiyo sehemu?
Yuko ile sehemu ulipatia direction nikafuata pole pole. Karibu nipotee lakini nikajaribu kufuatilia nikapata sehemu alipo. So nishampata. Daktari, kwa naomba tu uje. At least unajua pia unajua mafans wanahitaji kukuona wajue kweli wewe umeamua kufanya hili.
Kuna tatizo, nipatie muda kidogo sababu kuna vitu nilikuwa nakamilisha kidogo.
Sawa daktari, haina shida. Sasa ai ai huku kuna jua mingi daktari jamani, sijui nitafanya aje lakini sababu ni kazi. Itabidi nivumilie vumilie.
Sawa, kidogo tuna.
Ah, sawa daktari. So mazee, daktari amesema nimpe muda afikirie vile mambo itakuwa, na mimi sina budi bana, itabidi msubiri because we kijana anaimba dunia mbaya na kazi kurusha mawe na ametulia sehemu fulani pale, imekuwa ni yele zaidi. So for now what I'll say ni bye bye till next time, nikisubiri Daktari Mato ili aweze kufika. So what I'll say, na nyuma kamera by then Mtumbadi kabisa, nizungumzia Mtumbadi Travi Kabuk. Mazee, fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele zaidi. Dunia mbaya, dunia mbaya.